Katika kuomboleza kuondokewa kwa mpendwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, imeona kwamba iandae kitu fulani cha kuomboleza maisha yake, cha kukumbuka maisha yake. Tunaomboleza kwa namna hiyo, tukizingatia kwamba leo ndio siku ya mwisho ya maombolezo. Tunapomaliza maombolezo haya leo, kesho tarehe 7 mwezi wa 4 2021 pale kijiji cha Makumbusho tutakuwa na shughuli, wanatasnia wote wa filamu tutakuwa na shughuli hiyo ya kuzindua filamu hiyo ambayo itakuwa inaelezea maisha ya mpendwa wetu ambaye nimemtaja sasa hivi hapo nyuma. Na tumefikia vipi hapa? Tumejiuliza swala moja kwamba sisi watu wa filamu, au niseme wadau wa filamu, serikali siku zote imekuwa inafanya mambo mema kwa tasnia hii ya filamu. Sasa ikafika mahala hawa jamaa ikabidi wajiulize kwamba je, sisi tunaifanyia nini serikali? Tunafanya kitu gani kwa jamii? Kuliko kujiuliza kwamba serikali inanifanyia nini, wakajiuliza kwamba na sisi tunaifanyia nini serikali yetu, tunaifanyia nini jamii yetu. Ndipo wakaja na wazo hilo, na Bodi ya Filamu au serikali ya Tanzania kupitia Bodi ya Filamu inaunga mkono kwa 100% na tuko nao kuanzia hatua ya maandalizi mpaka hiyo siku ya tukio ambayo ni kesho. Siku hii kuna viongozi wakubwa watakuwepo. Atakuwepo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa, lakini pia atakuwepo Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sasa kuwakaribisha. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wanatasnia ya filamu na Watanzania kokote walipo siku ya kesho tarehe 7 pale kijiji cha Makumbusho. Pale Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni Dar es Salaam Posta, ndio tukio hili litakapofanyika. Sio kijiji cha Makumbusho, ni Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni Dar es Salaam, eneo la Posta. Karibuni sana. Nitoe nafasi sasa kwa wenzangu ambao nimeambatana nao na waweze kuongea machache. Upande wa kulia kwangu yupo Rais wa Shirikisho la Filamu na kushoto kwangu yuko mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa pamoja na Nyumba ya Sanaa, Nyumba ya Utamaduni Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Elia David Mjata, ni Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania, kama ambavyo amenitambulisha katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu. Sisi watu wa filamu, baada ya kupata taarifa za ule msiba mzito ambao ulikumba taifa letu, tuliona tuna deni la kufanya, kwa sababu kunapokuwa na mazingira kama yale ambayo yametokea, kuna watu tunajua walikuwa wamekata tamaa, kuna watu walikuwa wamehuzunika sana, na kuna wengine walipaniki. Mliona kuna sehemu mbalimbali kuna watu walijaribu kutoa maneno ambayo yalikuwa kwa kweli yaliweza kuchanganya watu, kwa sababu mambo mbalimbali yaliongelewa. Lakini sisi tuliliona hilo, tukaona sisi tuna jukumu la kuhakikisha tunawafariji wananchi wenzetu pamoja na sisi wenyewe, lakini pia na kuunga mkono serikali ambayo inafuata, kwa sababu kama mnavyojua, baada ya mambo mengine yote kutokea, lazima taifa lisonge mbele. Kwa hiyo sisi tulichukua jukumu kama sekta ya filamu kutengeneza filamu fupi ambazo zinaelezea kuomboleza na kufariji kwa wakati huo na kutia moyo kwa serikali iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo tulitengeneza filamu hizo fupi na tulishirikiana na Bodi ya Filamu kutoka tunafanya maandalizi, zimeonekana kwenye TV stations tofauti tofauti na mitandao ya kijamii. Lakini baada ya yote hayo kufanyika, tuliona ni muhimu kuandaa kitu maalum kwa ajili ya mpendwa wetu ambaye alikuwa anaipenda sekta ya filamu, lakini ana uzalendo wa nchi yake. Wenzetu Nyumba ya ya Utamaduni, nyumba ya makumbusho na tuseme wenzetu makumbusho na nyumba ya utamaduni walitufuata, tukazungumza nao, tukaona tuna wajibu wa kuunganisha nguvu na kuadhimisha hiyo siku. Sisi tulichokuwa tumekipanga, kuna zile short film ambazo tumezitengeneza zitaonekana kesho, lakini pia kuna nyingine ambayo sasa hivi ndio tunaendelea kuifanyia kazi, na hata mimi hapa nimetoka huko location na maeneo ambayo nawajibika kwenye hiyo filamu, kwa sababu mimi pia ni mwigizaji, na hiyo itaonekana kesho, itaonekana rasmi kesho, ambayo haijawahi kuonekana kabisa. Kwa hiyo tuliona ni muhimu kuadhimisha, lakini kutakuwa na mambo mengi ambayo yanafanyika pale. Wenzetu wametuambia kwamba wageni wote watakaofika pale watapata nafasi ya kutembezwa kwenda kuona makumbusho na kila kitu kilichohifadhiwa pale.
Kwa majina naitwa Achilles Bufule, ni mkurugenzi wa Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni au Makumbusho ya Taifa, lakini kwa kituo cha kwetu hiki cha hapa mjini karibia na AFM, ambacho kinatunza historia, mila na asili za Mtanzania kwa muda mrefu na hasa vitu muhimu vya kitaifa. Kama mnavyojua, makumbusho kazi yake kubwa ni kutafiti, ni kukusanya, ni kuhifadhi, lakini baadaye ni kuelimisha jamii au kukumbusha jamii kuhusiana na historia, asili yetu pamoja na utamaduni wetu. Sasa kwa tukio ambalo wenzangu wamemaliza kulitangaza la kesho, kwetu tunaona tunafarijika sana kwamba katika moja ya kazi zetu ambayo ni kukusanya, wenzetu kesho watatukabidhi filamu hizo fupi zinazohusiana na msiba wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Katika wiki nzima au siku zote hizi 21 ambazo tulikuwa kwenye maombolezo, filamu zitakuwekwa pamoja na zitakabidhiwa makumbusho na zitatunzwa makumbusho, na pengine baada ya miaka kadhaa zitatumika katika kuwaelimisha, kuelezea historia, kuelezea mzee wetu huyu alikuwa ni wa namna gani. Kwa hiyo kwetu hilo tunaliona kama fahari, kwa sababu ni kazi yetu kuhifadhi, kutunza na baadaye kuelimisha. Lakini vile vile kwa hatua ya pili ya kushirikiana na Bodi ya Filamu pamoja na wasanii wa sanaa za filamu.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.